Bwana, ni siku nyingine tena ambayo tunakutana, ni mwendelezo wa kupeana habari za kimichezo pamoja na burudani. Nipo na my brother from another mother, David Pasco Fridge Boss. Kawaida yetu sisi ni kupeana zile updates mbalimbali. Eh bwana, baada ya jana kuwazungumzia Dar es Salaam Young Africa kuhusiana na Vital O, performance ya hali ya juu ya Clatous Chota Chama, hatimaye bwana leo mnyama Simba Sports Club amewapa furaha mashabiki, lakini wanasema ameshinda, lakini watu hawana furaha.
Ngoja nipige serikali ile ya kubiringita Mukwala kwanza ile. Hapana tosha hapa kwanza. Hapana tosha.
Mukwala leo hii anajua
Ngoja kwanza nitoe nani zangu hizi choma moyo. Nataka nipige serikali. Maana siku hizi niko nachambua kwa vitendo. No look pass.
no, hii mambo ya Chama sasa hivi.
Sorry. No look pass. Sasa nataka nipige hii serikali alikuwa na biringita ile. Mukwala dese Mukwala striker ndefu kweli kweli zaidi ya goli ni wa leo kafanya balaa leo. Bwana uko poa?
Bwana, niko fresh vipi?
Mimi naitwa Friji Bovu Mkandaji.
Wanaelewa?
Jana nimeona komenti zenu nyie.
Watu wanasema kwamba leo hii unamsifia Chama wakati wewe ulikuwa unamponda Chama.
Yabidi watu wajue sometimes maisha hayatakiwi kuwa magumu sana. Yeah, of course. Kuna muda maisha yanatakiwa asiwe magumu sana. Of course, kwani si Chama jana safaa vizuri? Amekutana na timu laini, timu dhaifu. Kwa hiyo naye pia akaonyesha uhai wake pale au vipi bana? Lakini Chama akutana na ile timu tough kweli kweli na kabia juu, high pressing, tight marking, timu ambazo ziko miguuni zinafika sana. Chama mbona unamkataa? Chama akutana na timu fulani laini na nini, ndio maana mwisho wa siku ameshine. Of course. Maisha yetu yenyewe ni mafupi. Sometimes mtu akifanya vizuri kwa siku moja, mpe tu heshima yake. Siku hiyo hiyo moja brother, hujui kesho yake itakuwaje. Sijui unaelewa vizuri. Kwa sababu mfano mimi Beni umefanya jambo zuri sana leo. Mimi siwezi kusubiria kesho.
Ya nini?
Mimi nitakwambia leo kwa sababu kaka usiku ni mkubwa. Masaa 12. Ukishapiga 12 alafu hesabu 12 zingine kuitafuta asubuhi, sio mchezo kaka. Kuna mambo mengi sana yanatokea usiku, sio? Kwa hiyo wakati mtu kabla akiwa hai anavuta pumzi, mpe maua yake. Hata akiondoka aseme kweli jamaa alinisifia kwa hiki ambacho nikifanya leo. Akikosea tutamwambia. Walicheza dhidi ya Augsburg, walikamatwa Chama kuonekana. Dhidi ya TX Galaxy Chama kuonekana, right? Wamecheza hata hapa kwa Mkapa pale, sio? Chama kuonekana, lakini amekuja kuonekana kwenye mechi ya Vitalo, ambao pia Vitalo wachezaji wawili walikuwa mpigo kadi nyekundu, sio? Kwa hiyo walikuwa wanatembea free, Chama alikuwa yuko very flexible, sio unaelewa? Ndio maana pia akaonekana. Of course Chama ndio mechi ambazo anapenda, hata akiwa Simba kutana na timu laini alikuwa anapiga sana magoli mengi, assist nyingi, lakini lazima mtu umpe maua siku akifanya vizuri. Assist 4 goli 1 sio kitu cha kawaida.
Kwa hiyo leo bwana, katika mechi ya Simba Sports Club ndio hivyo na tuna relate.
Na wajibu, nilikuwa na wajibu watu. Nilikuwa na wajibu wale walikuwa na comment pale chini, kuna comment nyingi sana.
Kwa hiyo kwa mechi ya leo ambapo Simba wamepata matokeo, pengo la Chama lilionekana na halitaonekana kamwe.
Chama ni chama tu unajua, na maisha usimkopu mtu bana. Yaani unataka kufanikiwa kwenye maisha, create your own empire. Sasa hivi kizungu kinapanda kaka.
Anaelewa
Create your own empire.
basi Simba
Tengeneza kabisa empire yako, kwa maana mamlaka yako, tengeneza himaya yako. Empire ni himaya, kwa maana kwamba mchezaji ukienda kucheza sehemu alafu ukawa na perception kwamba alishawahi kupita mtu fulani, alishawahi kupita Chama pale, kaka hautafanya vile ambavyo unatakiwa kufanya. Lakini ukienda pale kwamba mimi ni Jean Charles Ahoua, nimetoka Ivory Coast Stella Abidjan, nimekuwa MVP pale, naenda kucheza kama MVP wa Ivory Coast, naenda kucheza as nilivyokuwa nacheza kule kwenye ligi ya Ivory Coast, right? Unaweza ukasucceed haraka sana. Lakini ukibeba matarajio ya watu wengi kwamba pale namba 10 playmaker alikuwa Mwamba Lusaka, alafu ukavaa uhusika, pressure na kuingia, mwisho wa siku unashindwa kuonyesha ule ubora. Ndicho ambacho Jean Charles Ahoua alianza kuwa nacho mwanzo, kwa sababu jina ambalo alikuwa ameachiwa pale, kwanza amekuta ametoka muda sio mrefu Mwamba Lusaka ambaye ameenda upande wa pili. Alafu ukiangalia Mwamba Lusaka ameimbwa almost misimu karibia 7 huko. Amewaka kweli kweli akiwa Simba pale, si ndio? Ashakuwa MVP pale na ndo alikuwa anapiga mapasi kweli kweli. Sasa yeye amefika akasikia kwamba nafasi unaenda kucheza, alikuwa anacheza Mwamba Lusaka. Pressure mashabiki na nini, akaivaa. Tuliona alikuwa anapoteza pasi nyingi sana, lakini kuna namna ambavyo ameanza kumtoa Chama kwenye ubongo wake. Sasa ameanza kucheza kama Jean Charles Ahoua ambaye alikuwa anacheza Ivory Coast. Leo amepiga mpira mkubwa sana. Kwanza mechi iliyopita tulimsema hapa, na of course nashukuru Mungu sana. Sasa hivi comment nyingi ambazo tunazipata zinawafikia direct viongozi, kwa sababu vitu wanaviona. Yaani viongozi wa Simba wanapitia sasa hivi Ben TV Media, wanaangalia pale, wanaangalia mfalme wa soka pale, Friji Bovu, mkandaji anaongea nini leo. Wanajua kabisa leo lazima atagusa engo fulani. Na of course ukigusa watu wanajua kabisa Ile eneo kweli kuna changamoto, ndio maana tunaona impact sasa hivi. Leo Jean Charles Ahoua amecheza mpira very flexible. Tena hawa Fountain wazuri ilikuwa kuliko hata wale Tabora waliokutana na Simba. Ile mechi iliyopita Simba akashinda goli 3 ambapo Jean Charles Ahoua alitoa assist moja na hakuwa kwenye ubora ule. Leo kaka amepiga pasi mbili za magoli, tena pasi zile clinic, unajua zile pasi fulani hivi ambazo ni sukari kama ambavyo Chama anafanya. Alafu zimewekwa kambani na yeye akapiga bonge moja la goli. Inapigwa pasi ndefu kutokea kwa Mohamed Hussein Tshabalala mita takriban 45, inapigwa penetration pass inapita moja kwa moja ile, alafu anakutana naye Jean Charles Ahoua. Mwamba ana sprint. Ana sprint, unajua ku sprint wewe? Anaingia akampindua wa kwanza, akampindua wa pili, akapiga kule njia anakutagia. Alafu goalkeeper alikuwa ni Fikirini Bakari. Goalkeeper ambaye zamani alikuwa Yefu pale. Young Africans wanajua habari yake, walikuwa wanasumbuliwa sana, wanashindwa kumfunga Fikirini. Leo kapigwa chuma na Jean Charles Ahoua, alafu akatoa assist mbili. So to me leo alikuwa kwenye best performance na tumeanza kumuona MVP. Amecheza ki MVP, tumeanza kuona sasa MVP anapopaswa kucheza akiwa kwenye empire yake, kwa maana namba 10 ya playmaker. So najaribu kuangalia Simba imejengwa ndani ya muda mfupi. Sasa hivi Simba wanacheza mpira, unaona zinapigwa pasi karibia pasi 10 hadi goli linatengenezwa. Yaani goli linapikwa, unaona, sio? Zamani ilikuwa inapigwa bup bup. Nitupie mwanangu.
Wana speed.
Nitupie.
Wanaoambia Simba na speed haina muunganiko.
Na nasema unatafuta maneno ili akija comment pale niseme mimi wewe usiguse, au sio? Unafurahia maisha eh?
Inauma.
Yaani zamani ilikuwa ukipigiwa pasi Simba, wachezaji waliopo kina Saido wanaona mpira kama kala moto, yani kureceive, yani oya mpe yule. Kasi ilikuwa hamna mafi shughuli. Sasa hivi watoto wanautaka. Yaani nipe nikupe. Ngoja nikupe tu kitu kidogo ambacho itawasaidia watu huko mbele ya safari. Mbele ya safari. Goalkeeper leo alikuwa yuko likizo. Goalkeeper wa Simba, Musa Kamara. Yaani alikuwa kama ameenda maliwatoni, amechuchumaa zake kwenye sinki moja maridadi kabisa maridhawa, alafu kuna skrini kubwa anaangalia Oprah, filamu ya Oprah. Oprah kipindi hicho unamfahamu Irene Uwoya, kina Oprah wale kina Jacqueline Wolper, sijui unaelewa? Ili zile movie za kina Wema Sepetu kipindi kile ndo Jean Charles Ahoua leo alikuwa anakaa maliwatoni, alafu anatazama ile filamu pale. Oprah. Kina Ray Kigosi enzi hizo. Kwa nini? Alikuwa afikii mara kwa mara. Yaani Simba leo alikuwa anakabia juu, wako hapa baba. Jean Charles Ahoua kila wakati yuko anapiga doria pale nje ya 18. CVDS Mukwala anapiga doria yuko pale nje. Awesu wote wanakabia juu kina Balua, Balua baba Mjeda yule anaitwa Edwin Balua Mjeda. Kwa sababu ametoka prison yule alikuwa ashakula mafunzo ya kijeda. Mwamba yuko amekomaa kweli kweli.
Hivi barua ndo Hersi na mmemsifia.
Amemsifia, yes. Na ogopa sana Hersi akishamsifia mtu, Hersi anajua mpira.
Angalie Simba.
Akikusifia ina maana anakufanyia mkakati. Hersi alimsifia Chama, ndio kiongozi pekee pale Yanga.
Umesema ogopa?
Ogopa sana Engineer Hersi akimsifia mchezaji wako.
Ogopa sana.
Kwa sababu hela pale kwa sio tatizo. Sasa hizo wanauza maji, wanauza energy.
Na jinsi ilivyokuwa timu yao.
Wanauza maji, wanauza na energy.
Na timu yao ilivyokuwa.
Bado tu ukwaji.
Hata ukiambiwa unakuja tu.
Sasa amemsifia Balua. Leo unafikiria Balua atajisikiaje?
Tatu.
Balua unafikiria alivyoambiwa na yeye, na alivyosikia kwamba Hersi ndio mchezaji pekee ndani ya Simba. Yaani ameachwa Jean Charles Ahoua, kaachwa Joshua Mutale bulldozer. Ile ndio bulldozer unajua eh. Alafu ameacha Dese Mukwala, Debora Mavambo, ametajwa Balua, mtoto tu mzawa huyu kutokea prison pale.
Sawa.
Ina maana leo amekuja kumuonyesha Hersi zaidi ya kile ambacho alikuwa amekiona mwanzo. Of course leo amekuwa kwenye performance kubwa sana. Na naiona Simba ikiimprove siku hadi siku. Na hii ndio Simba ambayo inaweza ikawa compete msimu huu bingwa hivi hivi bila watu kujua. Kwa sababu timu inashinda alafu inacheza mpira mkubwa. Zamani timu ilikuwa inashinda lakini watu hawana furaha. Sio, unaelewa vizuri? Ahmed anasema hivyo hivyo huko mbele utajuana bwana.
Bila safari.
Tutapata furaha huko mbele. Lakini sasa hivi zinapigwa pasi baba pale katikati. Ngoja nikwambie leo amecheza Musa Kamara, fullback ya kulia leo amecheza Shomari, kushoto amecheza Mohamed Hussein Tshabalala. Pale kati kama unanukuu maneno yangu vizuri kaka, mimi na kumbukumbu na nilishasema zaidi ya mara mbili. Karabusha Mo asipokuwa makini namba yake inachukuliwa na Brazak.
Ya, ulisema.
Sio, unaelewa vizuri?
Ulisema ya na.
Niliongea maneno nikasema Brazak yule anajua kweli kweli
Ilikuwa mechi ya mwisho ambayo Simba alicheza na nili I mean niko KMC pale.
dhidi ya Tabora, yes, pale pale. Yule bwana Abrazak, ile beki lile jitu kweli kweli, ana utulivu na anasafisha makosa ya Che Malone Fondoh. Anapiga pasi ndefu, wanasema wazungu inaitwa long range bullet, long range pass. Anapigwa pasi ambayo ni karibia mita 30 Kwa maana hatua ukiwa unakata hatua za kuhesabu shambani, hatua 30 unamkatia mtu alime kibarua, sio? Jamaa anapiga zile rula na zinafika, alafu anarudi kwenda kusafisha makosa. Yaani akiachwa pale yeye mwenyewe anahimili hivyo vishindo. Shemalon ana mawenge, ni mtu anapenda sana kupanda juu kwenda kufunga na nini, alafu ana ule wanasema commanding defender, yani kwa maana ni watu fulani wa command hivi. Anapenda kuwa captain, anapenda kuwa nahodha, anapenda kuwa kiongozi. Kwa anatamani sana kwenda juu. Akienda juu yuko chini abla zake, anafanya balaa kubwa kweli kweli. Na leo tumeona shughuli aliyoifanya. Alafu ukiangalia katika eneo la kiungo sasa, Debora Fernandez Mavambo ndo alicheza na Mzamiru Yasin. Hapo ndo alianza kwenye kipindi cha kwanza. Baadaye Mzamiru anatoka, anaingia Yusuf Kagoma for the first time anagusa ardhi ya Tanzania, tena akicheza akivaa jezi ya Simba, lakini vile vile pia akiwa anacheza eneo la kiungo pale chini. So kwa namna ambavyo leo wameanza, unaweza ukakubali kwamba kuna wachezaji sasa hivi wakitoka wakianzia bench hata wakiingia ndani the same quality, yani quality zinafanana. Kwa maana klasi ambayo sasa hivi Simba wameanza kuiset wakiwa kwenye mazoezi na wakiwa uwanjani, wachezaji wanafanana ile klasi yao. So nafikiri inawapa wigo mpana sana kuweza kufanya vizuri pia huko mbele, kwa sababu wana michuano mingi sana. Ukiacha ligi ya kombe la shirikisho Afrika, pia wana Azam Federation, kwa maana inaitwa CRDB Federation, wana kombe la Mapinduzi, wana kombe la Muungano na wana michuano mingi sana. Kwa hiyo kila anaingia anaenda kuonyesha. Amekuja Yusuf Kagoma, amecheza pale na Debora Fernandez Mavambo. Watu wakasahau kama kuna Augustine Okejepha pia amesajiliwa Simba. Yaani watu wanasahau Okejepha hajacheza leo, hakucheza pia mechi iliyopita, lakini still watu hawaongei kuhusiana na Okejepha, right? Kwa sababu kila aliyopo sasa hivi ana perform. No one ask about Fabrice Luamba Ngoma.
Moja kauli yako Friji Bovu, ulisema kabisa kwamba kwa Simba hii mchezaji yoyote, kwa sababu hakuna mfalme mpaka hivi sasa.
Yeah.
Tofauti na timu iliweza kumaliza misimu miwili mitatu nyuma kwamba Chama alikuwa anaimbwa Saido, lakini hii hapa hakuna. Kwa hiyo wachezaji taratibu wanaanza kujitafutia ufalme. Hivi kwa performance ya hivi leo, taratibu taratibu unaanza kuona wachezaji wanaanza kujitengeneza empire yao.
Lakini ni kitu kizuri sana kukuta wachezaji ambao unapata mseto wa wachezaji ambao kila moja anataka kutengeneza ufalme wake ndani ya timu. Yaani performance ya wachezaji, lakini pia itaenda kurise pia matokeo ya timu. Ile winning mentality inamuingia kila mchezaji, kwa maana kwamba kila mmoja anataka awe mkubwa. Sasa utaisaidia timu ishinde mataji, lakini pia utaisaidia timu yako iende unbeaten. Hii Simba watu wasipoangalia inaweza kaenda unbeaten, watu wakashangaa. Unajua kwenye ligi tangu msimu uliopita wana mechi kadhaa hawajapoteza, kwa maana kwamba wana unbeaten nzuri tu. Wanaweza wakakimbia msimu huu kabla hawajachangamka wengine, Simba akaenda hivyo hivyo tena ushindi wa goli nyingi tu, alafu pia wakawa na hiyo clean sheet. So Empire kwa maana ufalme kila mtu anautaka, lakini mpaka sasa ni mapema sana kuweza kusema nani anaenda kuchukua ufalme, kwa sababu Debora Fernandez Mavambo kwa kile ambacho anakifanya, no doubt unaweza ukasema ndo king wa pale sasa hivi Simba, lakini kuna Jean Charles Ahoua ambaye ameanza kuonyesha namna gani ambavyo playmaker anatakiwa kuwa. Kama mtu anaweza kwa siku akacontribute magoli matatu, sio mchezaji wa kawaida. Ina maana ilikuwa tu ni swala la muda kuanza kuona miguu yake ianze kutulipa, kwa sababu tulikuwa tunalalamika kuhusiana na unakuaje MVP wa Ivory Coast unafunga goli 12 unatoa assist 9 brother, halafu unakuja hapa unademadema. Vipi yani unademadema vipi? Umetoka Stella Abidjan kule ligi ya Ivory Coast ikiwa na kina Trabi, Anton Trabi, wachezaji kibao tu wametoka pale, wachezaji wakubwa, alafu wewe unaenda kuchanua mbele yao unakuwa MVP, alafu unakuja kucheza hivi yani kimlenda mlenda. Kuna kitu kimemwingia akilini, sasa ameanza kurejesha kile ambacho alikuwa anakifanya kule Ivory Coast. So to me kwenye ufalme pale Simba mpaka sasa hivi bado hawajapata mfalme, ingawa kuna dalili inaonyesha kuhusiana na Debora Fernandez Mavambo kwa quality alionayo, kazi anayoifanya, hana pressure. Yaani Debora Fernandez unaweza kusema alizaliwa kucheza Simba, labda ni kama vile alishatoka Simba ashacheza misimu hata miwili hata mitatu, lakini ndio hivyo tena, ndio mechi yake ya pili ya ligi kuu, anakupa kile ambacho anakusurprise. Leo hii tulikuwa tunamsifu sana Khalid Aucho wa Yanga katika eneo la kiungo cha chini pale, sijui unaelewa, namba 6 sio? Lakini namba 8 tulikuwa tunamsifu sana Muda. Sasa hivi Muda alikuwa anawasha sana, sio? Alafu tulikuwa tunajaribu kuangalia kwa Simba pale alikuwa ndio yuko kina Kanute sometimes anacheza chini, sometimes anacheza juu, Fabrice Ngoma, Mzamiru Yassin.
Ngoma Mzamiru.
Sasa ukiangalia kusanya wote sasa hivi alafu mchukue Mavambo mmoja. Yaani mimi niletee Muda, niache bwana niongee maneno yangu.
Devi, uko serious kweli?
Kwa hiki tu, kwa hizi mechi mbili alizoonyesha,
Dhidi ya nani? Dhidi ya nani?
Huyu Mavambo. Niletee hao wote ambao wanacheza namba 8. Niletee. Yaani niletee alafu niambie kuna nafasi moja tu ya Mavambo. Mimi namchukua Mavambo.
Wanasema kipimo cha kujua ubora wa timu yako cheze na Yanga.
Kacheza kwenye dabi, kafanya vizuri.
Kaonesha?
Mavambo ndo alikuwa amefanya vizuri sana.
Onyesha.
Yaani Mavambo alikuwa vizuri sana Mavambo. Mavambo alicheza dhidi ya APR alifunga goli la mbali, lakini Mavambo huyo kacheza dhidi ya Young Africans alitakata.
Ndio.
Sijui unaelewa vizuri. Kwa maana kwamba huyu Mavambo tactically ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa, ana determination, ana composure, lakini ni very skillful. Kwa maana anajua sasa hivi inatakiwa niachie mali, anajua sasa hivi inatakiwa ni hold tempo ya timu, anajua sasa hivi inatakiwa nilinde back four yangu, anajua namna gani ambavyo hatari ipo sehemu gani, anajua kunusa hatari, sio? Kwa hiyo Debora Fernandes Mavambo to me now naweza nikasema ni mchezaji mkubwa ambaye anahitaji kuanza kupewa maua yake, ingawa hatakiwi kubweteka kwa sababu ligi ni marathon, lakini pia ligi ina mambo mengi sana. Simba wawalinde wachezaji wao sana, wawalinde na maadui, kwa sababu wana wachezaji vijana mabarobaro, wachezaji wadogo wazuri, wanafanya kazi kubwa ambao Simba wana mtaji wa kuwa na wao wachezaji ambao watawafikisha mbali huko mbele. So to me Debora Fernandes Mavambo ukikusanya kwenye ligi yote, mimi namba 8 wangu naondoka na Debora Fernandes Mavambo.
Aucho.
Aucho namba 6 yule. Aucho uko chini. Always Aucho ni Aucho. Aucho wangu ni one of the best defending midfielder.
Umeridhika na performance ambayo ameifanya Simba Sports Club, na hii inaonyesha kama indicator ya kuelekea ubingwa wa 2025 2000 na I mean 24 25 kwamba Simba wanaweza kuwa miongoni mwa klabu ambao ni competitor wa Yanga kuelekea katika ubingwa
Kwa dalili wanazoenda nazo of course unaweza ukasema, lakini bado tusiwape sana pressure kwa sababu ndio kwanza wanaijenga timu. Kusema Simba anaenda kuwa defending champion ni bado, kwa sababu Yanga walishajiimarisha, na of course kushindana na Yanga ambayo tayari washapata muunganiko, sasa hivi wanatia tu nyama, wanatia supu, wanatia kachumbari, ni kitu kigumu sana. Lakini wanasema mpira ni mchezo wa makosa. Kuna muda unaweza ukapambana sana ukatoa sare kama ambavyo walifanya Real Madrid mechi yao kabla ya leo, walitoka sare, wametoka kuongoza, wanakuja baadaye wanasawazishiwa, ngoma inaishia hapo. Leo nimeangalia mechi yao, Kylian Mbappe ambaye ametoka kwenye ubora mkubwa PSG anashindwa kufunga magoli, wanakuja vijana wadogo, jamaa mmoja anaitwa Rahimu anakuja anafunga goli, anatokea bench, anakuja bwana mdogo Endrick kutokea Brazil, kijana mdogo na miaka 16 kwenda 17, anafunga goli kali sana, lakini Mbappe ana struggle. So kwenye haya mambo bwana, mpira sometime unakuwa ni mchezo wa kikatili sana na ni mchezo wa ajabu sana. Unaweza ukaiona Simba leo wanajenga timu lakini ukashangaa wapotezi sasa. Yaani ukashangaa wanaondoka tu hivyo yani. Kila anayekuja mbele wanatamani. Yaani Simba wameshaanza kupata ile hamu ya kushinda. Ogopa sana timu ambayo inapata hamu. Kuna hamu alafu kuna hamu. Timu inapata hamu ina maana inakutaka wewe hata kesho.
kama timu kubwa
Yaani Simba leo wanatamani wacheze leo alafu kesho wacheze tena. Kwa nini?
na Yanga.
Wacheze na yote, kwa sababu leo kila mchezaji anatamani acheze apate matokeo, kwa sababu wanajua ladha ya ushindi. Wameonja ladha ya ushindi. Ogopa sana timu imeanza kushinda 3, inapanda grade inashinda 4. Kwa maana Simba sasa hivi mechi mbili wana goli 7, hawana negative, wana plus. Alafu hapo hapo wana clean sheet 2 mpaka sasa. Na ukiangalia hizo clean sheet bado tu sio kwenye hizi timu ambazo ni ndogo zinajitafuta zinapumulia gesi. Yule Musa Kamara ni goalkeeper mzuri ambaye anaweza akawa challenge magolikipa wote msimu huu kwenye hii ligi. So kwa namna leo alivyocheza, ukijaribu kuangalia performance ya mchezaji mmoja mmoja, wow, Abdulrazak Hamza superb kweli kweli. Che Malone Fondoh sasa ameacha utoto kwa sababu anajua kule nje kuna Karabu Shamo limekali nasubiria mtu akosee. Alafu ukiangalia Abdulrazak Hamza ameng'ang'ania ile namba kwa sababu anajua nje kuna Hussein Kazi, kuna Karabu Shamo. Mbavu ya kulia kuna Shomari Kapombe na yeye sasa hivi anakomaa kweli kweli anakimbia, akiangalia nje kuna Kelvin Kijili. Leo Kijili kaingia akiwasha. Haya, kule kuna Zimbwe sasa hivi anaenda kwa Denzel Trainer kwa sababu amekuja mwamba anaitwa Valentino Ouma. Sasa Valentino Ouma ameanza kupata kibarua, Zimbwe ameanza kumwendea kwa Denzel Trainer. Denzel anampa mazoezi magumu Zimbwe ili Zimbwe aongeze fitness, lakini pia aongeze wanasema nini? Physique, sio? Sasa ni mbaya kwa Valentino Ouma. Na wana Ouma atakuwa anasugua benchi wakati anasikilizia mchongo Zimbwe lini akosee. Ukija upande wa juu Awesu leo hakuwa kwenye ule ubora wake. Ndio maana nakwambia mpira kuna siku unaweza ukaamka nao, kuna siku usiamke nao. Lakini amecheza mpira wake vizuri kama kawaida. Lakini juu sasa Jean Charles Ahoua amefanya balaa zito, nimependa mikimbio yake leo, anashawishi, anapiga pasi zinafika, lakini pia hata ile facial impression ya wachezaji wa Simba sasa hivi wanaelewana. Nimependa goli alilofunga pia Steven Desse Mukwala, imemuondolea gundu, anasema nuks. Kwa sababu Mukwala hajafunga. Kafunga mazoezini huko kwenye pre-season Ismailia.
Tangu afunge kwenye Ismailia huko hajafunga tena. Kafunga juu zaidi ya Abdalla wale, hajafunga tena. Leo Kapombe alikuwa na uwezo wa kufunga. Kapombe akamwambia brother, wewe una nuksi ambayo inakutafuna. Ukifunga baba utaondoa ile nuksi, utaanza kufunga, unapata confidence. Mamba amefunga goli kwenye sehemu nzuri pale, asingefunga basi leo ndo tusingeongea tena habari ya la Mukwala, kwa sababu huwezi kupewa nafasi kama hiyo, kipa ametoka alafu ushindwe kufunga. So Kapombe salute sana kwake kwa sababu ameona kwamba anaweza kufunga, lakini amempa Mukwala aondoe hiyo nuksi, sababu mshambuliaji ameletwa kwa ajili ya kufunga. Nimependa Valentino Mashaka ametokea bench, Mukwala amempisha, ameenda amefunga, so inaongeza confidence kwa wachezaji kufunga magoli. Pia nimependa Edwin Balua anafunga sasa hivi, mtawalia ametoka kufunga amefunga tena, kwa maana kwamba wanataka kuanza kufunga, sio? Kabla Leonel Ateba hajaingia tayari Mukwala amefungua ukurasa wake magoli. Kuona wachezaji wote wanafunga wenye eneo lao, kwa sababu kocha alikuwa anaumia kitu kimoja. Hata ingekuwa wewe ndio kocha, umekaa nje alafu anafunga beki. Brother, inauma sana. Yaani inauma sana. Sana. Yaani anafunga beki. Mfano leo Singida Black Stars amefunga Anton Trabi, yule wa ASEC Mimosas. Huko kina Rupia hawajafunga, si ndio? Mafi shughuli. Hiyo ni mbaya. Kocha anaumiza kichwa. Sasa nina washambuliaji pale kina Budola, Mutale, Mukwala, Yanchale Ahoua, Awesu sasa hivi watu hawafungi wai. Amemleta, amemuongeza, amefunga funga, ameenda zake MC Alger, amemtia pale Ateba, sio? Kwa nini? Kwa sababu watu walikuwa wafungi, sio? Kwa sababu watafunga Dibora Fernandez kwa umbali mrefu. Then what? Kama wafungi wale wa mbele. Sasa kwa sababu pia yule kocha yeye alishakuwa mshambuliaji na alishakuwa top scorer wa ligi ya Afrika Kusini, anajua striker gani anapaswa kukaa eneo la mbele pale kwa ajili ya kufunga magoli. Sasa leo anaona Mukwala anafunga goli, anaamini kwamba yes, hichi ndicho ambacho nataka. Mukwala leo amezungumza, anasema amefurahi sana kufunga goli na yeye anaamini atafunga goli zaidi ya 15 kwenye ligi msimu huu.
Mukwala.
Kaongea kwa mdomo wake, utamsikia hapo. Lakini pia ametoka kusema kwamba yeye huwa anaanza pole pole. Yes, anasema leo nimefunga goli lakini nashukuru Mungu tafunga goli 15, lakini mimi huwa naanza pole pole. Yaani sio tu nakuja nachanganya. Ongea maneno yake.
Devi, hivi kweli kweli kimpira kweli Fuad alisema hivyo maneno haya Fuad?
Sure. Mbona watu inatokea? Mtu anatokea tu.
Basi bora basi ingekuwa hivyo basi Dube naye angesema hivyo.
Haya. Basi kama Dube amekaa muda mrefu kwenye ligi kaka. Alafu kingine Mayele yule na ubora wake hajafikisha goli 20.
So kwani timu tofauti.
Kwa hiyo uone. Kuna muda anaweza akaa hadi mechi 5 hajafunga. Kuna kipindi Fiston Mayele alikaa hadi mechi 5 hajafunga mfululizo. Kwani hajui mpira?
Mzungumzie Mayele sasa hapo.
Hajui mpira?
Sasa unataka kupalisha Mayele na Mukwala?
Hajui mpira Mayele? Si anajua mpira, lakini alikaa mechi 5 mfululizo hajafunga.
Sio kama Mukwala.
Kipindi anapambana na George Mpole, Fiston Mayele alikuwa kwenye best performance yake, lakini alishindwa kufikisha goli 17.
Mpole nyi wachambuzi ndio mpampu mpampu nyinyi.
Haya. Anakuja Mayele anakuja kushindana na Saidoni Mazokiza, chupu chupu Saidoni achukue kiatu peke yake.
Alimtengeneza.
Kwa hiyo nakwambiaje kaka, huu mpira kuna hata darasani kuna slow learner na yule mtu ambaye anaelewa quick, si ndio? Kwa hiyo huyu Mukwala inaonekana ni slow learner, yani ni slow learner darasani. Ana ABCD zile zinamchanganya. So to me Simba wanatengeneza kikosi ambacho kitakuwa tishio sana. Vijana wadogo, age yao inaruhusu kupambana na timu yoyote, wana determination na kwa hali wanaoenda nayo. Kuna mtu iko siku akisinzia atakuja kula goli 10 pale. Na leo kama Simba wangekuwa na utulivu, wale Fountain wale walikuwa wanakula mkono, walikuwa wanakula 10. Sio elewa vizuri. 10 ilikuwa wanakula kwa sababu walikuwa open. Alafu pia uchezaji wao wa kitoto, yani kama wanacheza ligi daraja la kwanza wale Fountain Gate. Kama ligi daraja la kwanza, kocha wao anaitwa Mohamed Muya. Ngoja nikupe historia ya Mohamed Muya. Mohamed Muya alikuwa ni kocha wa Fountain Gate ambayo ilikuwa ligi daraja la kwanza. Inapambana kweli kweli kuja ligi kuu. Na mfahamu yule mwamba tangu yuko ligi daraja la pili, Mohamed Muya anapambana na Fountain Gate kabla hawajapata hii timu sasa hivi kutoka kwenye transition ya kutoka Singida kwanza DTB, sijui Singida Big Stars, sijui baadaye Singida Fountain Gate, sasa hivi ndio Fountain Gate. Yeye ndo amepata ganda la ndizi Mohamed Muya. Bado ana mentality ya ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili, yani kule chini kupambana pambana kule. Bado hana uwezo wa kusema atacompete kwenye ligi yenye Gamondi, Davis Fadlu, sijui nani yule Dabo, watu ambao wako kwenye hiyo level kubwa kabisa ya leseni zao, lakini vile vile pia watu wameshafundisha vilabu vikubwa, sio?
Watu kwenye A level.
So lazima kama Fountain Gate wanataka wakue, kwanza waachane na hizi tabia zao za kutokumaliza kusajili, mambo mengi ya kuzuia zuia FIFA, kufungiwa fungiwa, lakini pia waache mentality ya kutoka ligi daraja la kwanza. Yaani waje hapa na mentality tumekuja kwenye ligi kuu kupambana. Hata makocha ambao inabidi wawe nao, Makocha wenye profile kubwa ambao watawawezesha. Leo Singida Black Stars wameenda kumchukua Patrick Aussems Uchebe ambaye alishafundisha Simba, akawapa Simba mataji. Yule pale alimfunga Kana Red Devils, alifanya comeback ya goli 3-1. Sio naelewa vizuri. Kwa hiyo watu wanaangalia kwa nini wanafuata makocha wenye profile kubwa, kwa sababu hata wachezaji wanashtuka. Mchezaji akimwona huyu kocha huyu ameshafundisha Raja Casablanca, lazima apambane. Kuda deki, lazima apambane kweli kweli. Mchezaji anaangalia Gamondi, Margentina huyu katoka kufundisha Mamelodi Sundowns, kachukua mataji huyu.
Lazima ukaze.
Kafundisha matimu mengi tu Afrika hii, lazima ukomae kweli kweli. Sasa okay, unamkuta kocha ametoka kufundisha ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili, alafu wachezaji wako wa kawaida kawaida, brother, mtapigwa. Ndio maana leo sema leo Simba alikuwa anakosa tu makini. Yule Fonte alikuwa anakunywa 8, 10 na kuendelea. So kwa timu itakaye sinzia sinzia pale Simba sasa hivi wakisema wapishane tu kaka, inapigwa, wanapigwa manati, unajua manati inapigwa manati, kwa maana inatupwa, alafu watu wanamaliza shughuli inaisha. So msimu huu mi Azam nawatoa nafasi ya pili.
Sawa, Azam tunatoa nafasi ya pili.
Na watoa nafasi ya pili, Simba namuweka kwenda kupambania ubingwa na Yanga Afrika. Yaani Simba watakuwa wanatikisana pale.
Haya.
Na Simba hiyo akichanganya kwa sababu wana Mzizima tarehe 19 bwana mwezi wa 9 na Azam Mzizima Dabi. Pale ndipo ambapo tutajua Azam msimu huu kuna kitu au mafi shughuli. Na Azam wameshachanganyikiwa. Sasa hivi Simba ilibidi wakutane na Azam kipindi hiki walipochanganyikiwa. Kwa sababu sasa hivi wamechanganyikiwa kwa sababu wanajua kabisa hawa APR waliwanywa kama supu.
Alipata.
Pale pale wanamalizana nao. Shughuli imeisha.
Sawa, tumalize na Mzize.
Hatujamaliza story Mzize.
Bwana, sikia Mzize bwana huko Augsburg.
Iko kweli bana.
Ujerumani.
Hizi ni habari za kutisha hizo.
Yeye kweli mtu sio nyao.
Nilikuwa naongea rafiki yangu bwana First 11 Kiraka Lugano Israel, naye anavuruga sana watu kwa mitandaoni.
Hiyo si mzee wa GSM.
Naona anahangaika na GSM bwana. Sijui amenyimwa energy ile, booster energy ile.
Yeye na GSM.
Kanyimwa sijui maji.
Angalia na Yanga watamuondoka naye.
Sasa nikawa naambiaje Lugano, huyu kijana ambaye watu wanamponda, mbona ndo anatakiwa kuliko mchezaji yoyote Bongo? Watu wamemkalia kooni mtoto wa watu Clement Mzize, like yani kama vile waligombania ziwa yani.
Angalia anashindwa kunywa maji.
Bongo wana roho mbaya, Wabongo. Mimi sishangae watu kutukana kwenye comment zao. Ndo roho zao zilivyo. Yaani ndo maisha waliochagua. Yaani mtu anaona tu acha leo nimtukane tu Friji Bovu kwanza simjui.
Sababu ana bando.
Of course bando lako mimi nakuruhusu tukana. Lakini mwisho wa siku Mzize yule ni future ile kaka, promising ya timu ya taifa. Mwanza finest yule. Ana umwanza afu ana utanga. Ogopa hivyo vitu, mchanganyiko wake ni hatari. Yule mtoto wakati watu wanamsema, mimi nilikuwa najitokeza hadharani. Hapa kwenye kipaza chako unakuja kunioje.
Kwa hiyo kumsema kama chama.
Hapa hapa kwenye bango jekundu. Nakwambia kabisa Mzize yule atakuja kuwashangaza watu. Mzize anajua mpira, mimi striker namjua. Yule anacheza objective football kwa maana anatumwa kwenda kufanya kazi na kocha. Bana naomba nenda ukapambane ukamwage jasho, nenda kachukue mipira chini kwa kina Dickson Job, nenda kachukue mipira chini kule kwa kina Bakari Nondo. Sio? Alafu panda na timu, ukifika mbele achia usifunge. Sisi tunataka tu mwage energy, yani cover distance kubwa, work rate yako tunataka utofe energy. Sasa leo yule mwamba wa mdogo Mzize ametakiwa na Watford ya Uingereza, ametakiwa na Wydad Casablanca, Kaizer Chiefs washaweka mawe. Wydad Casablanca wamepanda hadi dola 200,000 pale. Sasa hivi ilishafika 1.8 billion. Yani bilioni 1.8 Wydad Casablanca. Walishafikisha hiyo Rulani Mokwena. Tena Rulani Mokwena amemind, amekasirika, amesema Yanga wajibu email zake. Yaani Yanga leo anafikia kwamba wasijibu email ya Wydad Casablanca bro.
Yule naye
Yaani mchezaji gani leo Bongo anatakiwa na Wydad Casablanca alafu timu eti imenyamaza. Engineer ana kiburi sana. Sasa kumbe bwana engineer kile kiburi sio cha bure. Habari nilizonazo zimepenyezwa leo hii jioni hii. Mechi ya Simba inaisha nikapenyezewa email kwamba bwana nimetumiwa mkeka bwana Clement Mzize anatakiwa na Augsburg ya ligi kuu Ujerumani Bundesliga.
kubwa sana hiyo. Mimi sikatai hata kama milioni 1. Tampeleka mchezaji wangu.
Mchezaji anaenda kwa bilioni 8, ofa ile bilioni 8. Bilioni 8 Clement Mzize anatakiwa. B8.
Nani?
Investment ambayo Simba amefanya msimu huu usajili wao ndio mchezaji mmoja wa Yanga.
Watapata maneno.
Yani
Watapata maneno sana wanayanga.
sema sasa naye mimi naye mdomo wangu unaniponzaga hivi hivi. Yani invest Simba aliyofanya msimu huu ya kusajili bilioni 7 anasema sio? Wanarudishiwa change na Mzize.
Inabaki.
Clement Mzize ni bilioni 8 anatakiwa ligi kuu Ujerumani Bundesliga aende. Sasa Yanga walivyoona hiyo na inapokuja ile email ya Rulani Mokwena kutoka Wydad Casablanca anasema Hii embu mafi shughuli kwanza. Ngoja tupambane na hii hapa hii, kwa sababu akiangalia ile bidi ni kubwa sana. Akiangalia kijana anaenda kwenye kutengeneza future maisha tena. Kwanza ni heshima kwa timu ya taifa, lakini pia ni heshima kwa Tanzania. Mchezaji anacheza ligi ya Ujerumani. Inaonyeshwa Azam TV sasa hivi. Ukiangalia pale unamuona Mzize pale anakimbizana pale na kina Jamal Musiala, kina Harry Kane, kina Serge Gnabry. Wewe furahi. Yaani unamuona mtu anapishana pale na kina Serge Gnabry, mara leo anapishana kina Harry Kane, kina Jamal Musiala. Sijui unanielewa vizuri, kina Thomas Muller. Wewe furahi, kina wewe furahi wewe. Kwa hiyo huyu mtoto anaenda kuonyesha dunia kwamba subra ndio kila kitu kwenye maisha, lakini maombi pia ndio kila kitu kwenye maisha. Alafu mwisho wa siku unasema, alafu unayaacha, unapambana. Leo hii unatakiwa ligi ya Ujerumani, timu ya ligi ya Ujerumani bilioni 8. Wewe unafikiri Yanga wakipata huo mzigo ni wanaenda kufanya nini?
Ndio sasa na bajeti ya Simba.
Sasa bajeti ya Simba msimu huu ya usajili, Mzize anarudishia bilioni 1 ya change. Simba ni bilioni 7, Mzize bilioni 8 anaenda huko Ulaya.
Bwana, wanasema mtu sio nyao, asimkatie tamaa.
Mtu sio nyau, usimkatie mtu tamaa. Asiyohitajika amehitajika. Wanasema asiyefaa kafaa. Leo Kambole amesajiliwa Nkana Devils. Umesikia hiyo habari?
Na hapa ipo.
Na hapa ipo Kambole wa Yanga. Mimi namba 8 wangu naondoka na Debora Fernandes Mavambo.
Aucho.
Aucho namba 6 yule. Aucho uko chini. Always Aucho ni Aucho. Aucho wangu ni one of the best defending midfielder.
Umeridhika na performance ambayo ameifanya Simba Sports Club, na hii inaonyesha kama indicator ya kuelekea ubingwa wa 2025 2000 na I mean 24 25 kwamba Simba wanaweza kuwa miongoni mwa klabu ambao ni competitor wa Yanga kuelekea katika ubingwa
Kwa dalili wanazoenda nazo of course unaweza ukasema, lakini bado tusiwape sana pressure kwa sababu ndo kwanza wanaijenga timu. Kusema Simba anaenda kuwa defending champion ni bado, kwa sababu Yanga walishajiimarisha, na of course kushindana na Yanga ambayo tayari washapata muunganiko, sasa hivi wanatia tu nyama, wanatia supu, wanatia kachumbari, ni kitu kigumu sana. Lakini wanasema mpira ni mchezo wa makosa. Kuna muda unaweza ukapambana sana ukatoa sare kama ambavyo walifanya Real Madrid mechi yao kabla ya leo, walitoka sare, wametoka kuongoza, wanakuja baadaye wanasawazishiwa, ngoma inaishia hapo. Leo nimeangalia mechi yao, Kylian Mbappe ambaye ametoka kwenye ubora mkubwa PSG anashindwa kufunga magoli, wanakuja vijana wadogo, jamaa mmoja anaitwa Rahimu anakuja anafunga goli, anatokea bench. Anakuja bwana mdogo Endrick kutokea Brazil, kijana mdogo na miaka 16 kwenda 17, anafunga goli kali sana, lakini Mbappe ana struggle. So kwenye haya mambo bwana, mpira sometime unakuwa ni mchezo wa kikatili sana na ni mchezo wa ajabu sana. Unaweza ukaiona Simba leo wanajenga timu, lakini ukashangaa wapotezi sasa. Yaani ukashangaa wanaondoka tu hivyo yani. Kila anayekuja mbele wanatamani. Yaani Simba wameshaanza kupata ile hamu ya kushinda. Ogopa sana timu ambayo inapata hamu. Kuna hamu alafu kuna hamu. Timu inapata hamu ina maana inakutaka wewe hata kesho.
kama timu kubwa
Yaani Simba leo wanatamani wacheze leo alafu kesho wacheze tena. Kwa nini?
na Yanga.
Wacheze na yote, kwa sababu leo kila mchezaji anatamani acheze apate matokeo, kwa sababu wanajua ladha ya ushindi. Wameonja ladha ya ushindi. Ogopa sana timu imeanza kushinda 3, inapanda grade inashinda 4. Kwa maana Simba sasa hivi mechi mbili wana goli 7, hawana negative, wana plus. Alafu hapo hapo wana clean sheet 2 mpaka sasa. Na ukiangalia hizo clean sheet bado tu sio kwenye hizi timu ambazo ni ndogo zinajitafuta zinapumulia gesi. Yule Musa Kamara ni goalkeeper mzuri ambaye anaweza akawa challenge magolikipa wote msimu huu kwenye hii ligi. So kwa namna leo alivyocheza, ukijaribu kuangalia performance ya mchezaji mmoja mmoja, wow, Abdulrazak Hamza superb kweli kweli. Che Malone Fondoh sasa ameacha utoto kwa sababu anajua kule nje kuna Karabu Shamo limekali nasubiria mtu akosee. Alafu ukiangalia Abdulrazak Hamza ameng'ang'ania ile namba kwa sababu anajua nje kuna Hussein Kazi, kuna Karabu Shamo. Mbavu ya kulia kuna Shomari Kapombe na yeye sasa hivi anakomaa kweli kweli anakimbia, akiangalia nje kuna Kelvin Kijili. Leo Kijili kaingia akiwasha. Haya, kule kuna Zimbwe. Zimbwe sasa hivi anaenda kwa Denzel Trainer kwa sababu amekuja mwamba anaitwa Valentino Ouma. Sasa Valentino Ouma ameanza kupata kibarua, Zimbwe ameanza kumwendea kwa Denzel Trainer. Denzel anampa mazoezi magumu Zimbwe ili Zimbwe aongeze fitness, lakini pia aongeze wanasema nini? Physique, sio? Sasa ni mbaya kwa Valentino Ouma. Na wana Ouma atakuwa anasugua benchi wakati anasikilizia mchongo Zimbwe lini akosee. Ukija upande wa juu Awesu leo hakuwa kwenye ule ubora wake. Ndio maana nakwambia mpira kuna siku unaweza ukaamka nao, kuna siku usiamke nao. Lakini amecheza mpira wake vizuri kama kawaida. Lakini juu sasa Jean Charles Ahoua amefanya balaa zito, nimependa mikimbio yake leo, anashawishi, anapiga pasi zinafika, lakini pia hata ile facial impression ya wachezaji wa Simba sasa hivi wanaelewana. Nimependa goli alilofunga pia Steven Desse Mukwala, imemuondolea gundu, anasema nuks. Kwa sababu Mukwala hajafunga. Kafunga mazoezini huko kwenye pre-season Ismailia, tangu afunge kwenye Ismailia huko hajafunga tena.
Kafunga zuki zidi ya Abdalla wale, hajafunga tena. Leo Kapombe alikuwa na uwezo wa kufunga. Kapombe akamwambia brother, wewe una nuksi ambayo inakutafuna. Ukifunga baba utaondoa ile nuksi, utaanza kufunga, unapata confidence. Mamba amefunga goli kwenye sehemu nzuri pale, asingefunga basi leo ndo tusingeongea tena habari ya la Mukwala, kwa sababu huwezi kupewa nafasi kama hiyo, kipa ametoka alafu ushindwe kufunga. So Kapombe salute sana kwake kwa sababu ameona kwamba anaweza kufunga, lakini amempa Mukwala aondoe hiyo nuksi, sababu mshambuliaji ameletwa kwa ajili ya kufunga. Nimependa Valentino Mashaka ametokea bench, Mukwala amempisha, ameenda amefunga, so inaongeza confidence kwa wachezaji kufunga magoli. Pia nimependa Edwin Balua anafunga sasa hivi, mtawalia ametoka kufunga, amefunga tena, kwa maana kwamba wanataka kuanza kufunga, sio? Kabla Leonel Ateba hajaingia tayari Mukwala amefungua ukurasa wake wa magoli. Kuona wachezaji wote wanafunga wenye eneo lao, kwa sababu kocha alikuwa anaumia kitu kimoja. Hata ingekuwa wewe ndio kocha, umekaa nje alafu anafunga beki. Brother, inauma sana. Yaani inauma sana. Sana. Yaani anafunga beki. Mfano leo Singida Black Stars amefunga Anton Trabi, yule wa ASEC Mimosas. Huko kina Rupia hawajafunga, si ndio? Mafi shughuli. Hiyo ni mbaya. Kocha anaumiza kichwa. Sasa nina washambuliaji pale kina Budola, Mutale, Mukwala, Yanchale Awa, Awesu sasa hivi watu hawafungi wai. Amemleta, amemuongeza, amefunga funga, ameenda zake MC Alger, amemtia pale Ateba, sio? Kwa nini? Kwa sababu watu walikuwa wafungi, sio? Kwa sababu watafunga Dibora Fernandez kwa umbali mrefu. Then what? Kama wafungi wale wa mbele. Sasa kwa sababu pia yule kocha yeye alishakuwa mshambuliaji na alishakuwa top scorer wa ligi ya Afrika Kusini, anajua striker gani anapaswa ukae eneo la mbele pale kwa ajili ya kufunga magoli. Sasa leo anaona Mukwala anafunga goli, anaamini kwamba yes, hichi ndicho ambacho nataka. Mukwala leo amezungumza, anasema amefurahi sana kufunga goli na yeye anaamini atafunga goli zaidi ya 15 kwenye ligi msimu huu.
Mukwala.
Kaongea kwa mdomo wake, utamsikia hapo. Lakini pia ametoka kusema kwamba yeye huwa anaanza pole pole. Yes, anasema leo nimefunga goli lakini nashukuru Mungu tafunga goli 15, lakini mimi huwa naanza pole pole. Yaani sio tu nakuja nachanganya. Ongea maneno yake.
Devi, hivi kweli kweli kimpira kweli Fuad alisema hivyo maneno haya Fuad?
Mbona watu inatokea? Mtu anatokea tu.
Basi bwana, basi ingekuwa hivyo basi Dube naye angesema hivyo.
Haya. Basi kama Dube amekaa muda mrefu kwenye ligi kaka. Alafu kingine Mayele yule na ubora wake hajafikisha goli 20.
Kwani timu tofauti.
Kwa hiyo uone. Kuna muda anaweza akaa hadi mechi 5 hajafunga. Kuna kipindi Fiston Mayele alikaa hadi mechi 5 hajafunga mfululizo. Kwani hajui mpira?
Mzungumze Mayele sasa hapo.
Hajui mpira?
Sasa unataka kupalisha Mayele na Mukwala?
Hajui mpira Mayele? Si anajua mpira, lakini alikaa mechi 5 mfululizo hajafunga. Kipindi anapambana na George Mpole, Fiston Mayele alikuwa kwenye best performance yake, lakini alishindwa kufikisha goli 17.
Kwa hiyo nyi wachambuzi ndio mpampu mpampu nyinyi.
Haya. Anakuja Mayele, anakuja kushindana na Saidoni Mazokiza, chupu chupu Saidoni achukue kiatu peke yake.
Alimtengeneza.
Kwa hiyo nakwambiaje kaka, huu mpira kuna hata darasani kuna slow learner na yule mtu ambaye anaelewa quick, si ndio? Kwa hiyo huyu Mukwala inaonekana ni slow learner, yani ni slow learner darasani. Ana ABCD zile zinamchanganya. So to me Simba wanatengeneza kikosi ambacho kitakuwa tishio sana. Vijana wadogo, age yao inaruhusu kupambana na timu yoyote, wana determination na kwa hali wanaoenda nayo. Kuna mtu iko siku akisinzia atakuja kula goli 10 pale. Na leo kama Simba wangekuwa na utulivu, wale Fountain wale walikuwa wanakula mkono, walikuwa wanakula 10. Sio elewa vizuri. 10 ilikuwa wanakula kwa sababu walikuwa open. Alafu pia uchezaji wao wa kitoto, yani kama wanacheza ligi daraja la kwanza wale Fountain Gate. Kama ligi daraja la kwanza, kocha wao anaitwa Mohamed Muya. Ngoja nikupe historia ya Mohamed Muya. Mohamed Muya alikuwa ni kocha wa Fountain Gate ambayo ilikuwa ligi daraja la kwanza. Inapambana kweli kweli kuja ligi kuu. Na mfahamu yule mwamba tangu yuko ligi daraja la pili, Mohamed Muya anapambana na Fountain Gate kabla hawajapata hii timu sasa hivi kutoka kwenye transition ya kutoka Singida kwanza DTB, sijui Singida Big Stars, sijui baadaye Singida Fountain Gate, sasa hivi ndio Fountain Gate. Yeye ndo amepata ganda la ndizi Mohamed Muya. Bado ana mentality ya ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili, yani kule chini kupambana pambana kule. Bado hana uwezo wa kusema atacompete kwenye ligi yenye Gamondi, Davis Fadlu, sijui nani yule Dabo, watu ambao wako kwenye hiyo level kubwa kabisa ya leseni zao, lakini vile vile pia watu wameshafundisha vilabu vikubwa, sio?
Watu kwenye A level.
So lazima kama Fountain Gate wanataka wakue, kwanza waachane na hizi tabia zao za kutokumaliza kusajili, mambo mengi ya kuzuia zuia FIFA, kufungiwa fungiwa, lakini pia waache mentality ya kutoka ligi daraja la kwanza. Yaani waje hapa na mentality tumekuja kwenye ligi kuu kupambana. Hata makocha ambao inabidi wawe nao, makocha wenye profile kubwa ambao watawawezesha. Leo Singida Black Stars wameenda kumchukua Patrick Aussems Uchebe ambaye alishafundisha Simba, akawapa Simba mataji. Yule pale alimfunga kana Red Devils, alifanya comeback ya goli 3-1. Sio naelewa vizuri. Kwa hiyo watu wanaangalia kwa nini wanafuata makocha yenye profile kubwa, kwa sababu hata wachezaji wanashtuka. Mchezaji akimwona huyu kocha huyu ameshafundisha Raja Casablanca, lazima apambane. Kuda deki, lazima apambane kweli kweli. Mchezaji anaangalia Gamondi, Margentina huyu katoka kufundisha Mamelodi Sundowns, kachukua mataji huyu.
Lazima ukaze.
Kafundisha matimu mengi tu Afrika hii, lazima ukomae kweli kweli. Sasa okay, unamkuta kocha ametoa kufundisha ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili, alafu wachezaji wako wa kawaida kawaida, brother, mtapigwa. Ndio maana leo sema leo Simba alikuwa anakosa tu makini. Yule Fonte alikuwa anakunywa 8, 10 na kuendelea. So kwa timu itakaye sinzia sinzia pale Simba sasa hivi wakisema wapishane tu kaka, inapigwa wanapigwa manati, unajua manati inapigwa manati, kwa maana inatupwa, alafu watu wanamaliza shughuli inaisha. So msimu huu mi Azam nawatoa nafasi ya pili.
Sawa, Azam tunatoa nafasi ya pili.
Na watoa nafasi ya pili, Simba namuweka kwenda kupambania ubingwa na Yanga Afrika. Yaani Simba watakuwa wanatikisana pale.
Haya.
Na Simba hiyo akichanganya kwa sababu wana Mzizima tarehe 19 bwana mwezi wa 9 na Azam Mzizima Dabi. Pale ndipo ambapo tutajua Azam msimu huu kuna kitu au mafi shughuli. Na Azam wameshachanganyikiwa. Sasa hivi Simba ilibidi wakutane na Azam kipindi hiki walipochanganyikiwa. Sababu sasa hivi wamechanganyikiwa kwa sababu wanajua kabisa hawa APR waliwanywa kama supu. Pale pale wanamalizana nao. Shughuli imeisha.
Sawa, tumalize na Mzize.
Hatujamaliza story Mzize.
Bwana, sikia Mzize bwana huko Augsburg.
Iko kweli hiyo.
Ujerumani.
Bana, hizi ni habari za kutisha hizo.
Yeye kweli mtu sio nyao.
Nilikuwa naongea rafiki yangu bwana First 11 Kiraka Lugano Israel, naye anavuruga sana watu kwa mitandaoni.
Yesu mzee wa GSM.
Naona anahangaika na GSM bwana. Sijui amenyimwa energy ile, booster energy ile.
Yeye na GSM.
Kanyimwa sijui maji.
Angalia na Yanga watamuondoka naye.
Sasa nikawa naambiaje Lugano, huyu kijana ambaye watu wanamponda, mbona ndo anatakiwa kuliko mchezaji yoyote Bongo? Watu wamemkalia kooni mtoto wa watu Clement Mzize, like yani kama vile waligombania ziwa yani.
Mpaka anashindwa kunywa maji.
Bongo wana roho mbaya. Wabongo. Mimi sishangae watu kutukana kwenye comment zao. Ndo roho zao zilivyo. Yaani ndo maisha waliochagua. Yaani mtu anaona tu acha leo nimtukane tu Friji Bovu kwanza simjui.
Sababu ana bando.
Of course bando lako mimi nakuruhusu tukana. Lakini mwisho wa siku Mzize yule ni future ile kaka, promising ya timu ya taifa. Mwanza finest yule. Ana umwanza afu ana utanga. Ogopa hivyo vitu, mchanganyiko wake ni hatari. Yule mtoto wakati watu wanamsema, mimi nilikuwa najitokeza hadharani. Hapa kwenye kipaza chako unakuja kunihoji.
Kwa hiyo kumsema kama chama.
Hapa hapa kwenye bango jekundu. Nakwambia kabisa Mzize yule atakuja kuwashangaza watu. Mzize anajua mpira, mimi striker namjua. Yule anacheza objective football kwa maana anatumwa kwenda kufanya kazi na kocha. Bana, naomba nenda ukapambane ukamwage jasho, nenda kachukue mipira chini kwa kina Dickson Job, nenda kachukue mipira chini kule kwa kina Bakari Nondo. Sio? Alafu panda na timu, ukifika mbele achia usifunge. Sisi tunataka tu mwage energy, yani cover distance kubwa, work rate yako, tunataka utofe energy. Sasa leo yule mwamba wa mdogo Mzize ametakiwa na Watford ya Uingereza, ametakiwa na Wydad Casablanca, Kaizer Chiefs washaweka mawe. Wydad Casablanca wamepanda hadi dola 200,000 pale. Sasa hivi ilishafika 1.8 billion. Yani bilioni 1.8 Wydad Casablanca. Walishafikisha hiyo Rulani Mokwena. Tena Rulani Mokwena amemind, amekasirika, amesema Yanga wajibu email zake. Yaani Yanga leo anafikia kwamba wasijibu email ya Wydad Casablanca bro.
Yule naye
Yaani mchezaji gani leo Bongo anatakiwa na Wydad Casablanca alafu timu eti imenyamaza. Engineer ana kiburi sana. Sasa kumbe bwana engineer kile kiburi sio cha bure. Habari nilizonazo zimepenyezwa leo hii jioni hii. Mechi ya Simba inaisha nikapenyezewa email kwamba bwana nimetumiwa mkeka bwana Clement Mzize anatakiwa na Augsburg ya ligi kuu Ujerumani Bundesliga.
kubwa sana hiyo. Hiyo mimi sikatai hata kama milioni 1. Tampeleka mchezaji wangu.
Mchezaji anaenda kwa bilioni 8, ofa ile bilioni 8. Bilioni 8 Clement Mzize anatakiwa. B8. Investment ambayo Simba amefanya msimu huu ya usajili wao ndio mchezaji mmoja wa Yanga.
Watapata maneno.
Yani
Watapata maneno sana wanayanga.
sema sasa naye mimi naye mdomo wangu unaniponzaga hivi hivi. Yani invest Simba alioifanya msimu huu ya kusajili bilioni 7 anasema sio? Wanarudishiwa chenji na Mzize.
Inabaki.
Clement Mzize ni bilioni 8 anatakiwa ligi kuu Ujerumani Bundesliga aende. Sasa Yanga walivyoona hiyo na inapokuja ile email ya Rulani Mokwena kutoka Wydad Casablanca anasema Hii embu mafi shughuli kwanza. Ngoja tupambane na hii hapa hii, kwa sababu akiangalia ile bidi ni kubwa sana. Akiangalia kijana anaenda kwenye kutengeneza future maisha tena. Kwanza ni heshima kwa timu ya taifa, lakini pia ni heshima kwa Tanzania. Mchezaji anacheza ligi ya Ujerumani. Inaonyeshwa Azam TV sasa hivi. Ukiangalia pale unamuona Mzize pale anakimbizana pale na kina Jamal Musiala, kina Harry Kane, kina Serge Gnabry. Wewe furahi. Yaani unamuona mtu anapishana pale na kina Serge Gnabry, mara leo anapishana kina Harry Kane, kina Jamal Musiala. Sijui unanielewa vizuri, kina Thomas Muller. Wewe furahi, kina wewe furahi wewe. Kwa hiyo huyu mtoto anaenda kuonyesha dunia kwamba subra ndio kila kitu kwenye maisha, lakini maombi pia ndio kila kitu kwenye maisha. Alafu mwisho wa siku unasema, alafu unayaacha, unapambana. Leo hii unatakiwa ligi ya Ujerumani, timu ya ligi ya Ujerumani bilioni 8. Wewe unafikiri Yanga wakipata huo mzigo ni wanaenda kufanya nini?
Ndio sasa na bajeti ya Simba.
Sasa bajeti ya Simba msimu huu ya usajili, Mzize anarudishia bilioni 1 ya change. Simba ni bilioni 7, Mzize bilioni 8 anaenda huko Ulaya.
Bwana, wanasema mtu sio nyao, asimkatie tamaa.
Mtu sio nyau, usimkatie mtu tamaa. Asiyohitajika amehitajika. Wanasema asiyefaa kafaa. Leo Kambole amesajiliwa Nkana Devils. Umesikia hiyo habari?
Na hapa ipo.
Na hapa ipo Kambole wa Yanga.